Kwa hiyo mahitaji ya Kilimo Anga ni mahitaji ambayo hayakwepeki sasa. Nzige ni jambo moja, lakini tuna tatizo la kwelea kwelea kila mwaka.
Akiwa katika eneo hili la uwanja wa ndege wa Arusha na katika maeneo haya ya Kilimo Anga, naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe ameendelea kuweka msisitizo na malengo makubwa ya serikali ya kufufua Kilimo Anga tena.
Lakini tutatenga fedha katika mwaka ujao kwa ajili ya kustrengthen kitengo cha Kilimo Anga. Na mwaka jana tume experience wakati sisi tunahitaji ndege kudhibiti kwelea kwelea, ndege ilikuwa inafanya kazi nyingine kupambana na nzige katika nchi ya Kenya na nchi ya Ethiopia. Wakati sisi tunahitaji ndege mwezi wa tatu, ndege ilifika mwezi wa sita hapa. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo umuhimu wa kurudisha Kilimo Anga ni jambo la lazima, na makao makuu ya Kilimo Anga yatakuwa hapa Arusha.
Hapa ni katika karakana ya Kilimo Anga ndani ya jiji la Arusha, ambayo kama unashuhudia ni mabaki ya ndege mbalimbali ambazo zilikuwa zinamilikiwa na sekta hii, lakini kwa sasa hazifanyi kazi baada ya kupata ajali maeneo mbalimbali, zikiwa katika harakati za kutekeleza majukumu yake ya kupambana na wadudu waharibifu wa mazao.
Kwa sasa tunapata huduma kutoka katika mashirika ya kikanda kama nilivyosema, lakini huduma hizi za mashirika ya kikanda huchukua muda mrefu kuchukua hatua kwa sababu mashirika haya yanahudumia nchi nyingi.
Lakini tumeona kwamba kuna changamoto kubwa sana mnapokuwa mnategemea kuchukua ndege kutoka kwa wenzenu au hata kwenye yale mashirika ya kimataifa ambayo tumekuwa tumejiunga. Tunapokuwa tunahitaji hizi ndege huwa kunakuwa na mchakato mrefu sana, na saa nyingine zinakuja kipindi ambacho sio mwafaka tena.
Nikiripoti kutoka hapa katika karakana hii ambayo unaiona imekuwa na mabaki haya ya ndege za Kilimo Anga iliyopo hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.